Rais Uhuru Kenyatta amewataka Wakenya kuwa na moyo wa kujitolea kufanya kazi huku akiahidi kuendelea kushirikiana na kanisa katika utoaji wa huduma muhimu. Haya yanajiri huku Moderator wa kanisa la PCEA Dr. Julius Mwamba akipongeza juhudi za Rais Kenyatta za kuiunganisha nchi hii kupitia kwa BBI. Leo asubuhi katika kanisa la PCEA Tumutumu katika kaunti ya Nyeri, Rais Uhuru Kenyatta alijiunga na waumini kwa ibada maalum ya kuadhimisha miaka 100 tangu kutawazwa kwa kundi la kwanza la wazee 43 wa kanisa hilo. Rais aliamua kujiepusha na siasa za BBI na badala yake akawahimiza Wakenya wajitoe mhanga kuhudumu.
Tuwe watu ambao watajicommit to service. To service. And by committing yourself to service, mambo haya mengine yote yatakuja na nchi yetu itaboreka na taifa letu litakuwa na taifa letu litakuwa na amani, na hiyo ndiyo lengo letu.
Wakati huo huo, alipongeza kanisa hilo kwa kushirikiana na serikali katika maendeleo mbalimbali ikiwa ni pamoja na sekta za elimu na afya. Pia alitangaza mchango wa shilingi milioni 100 kwa kanisa hilo zitakazotumiwa kukamilisha upanuzi unaoendelea wa hospitali ya misheni ya PCEA Tumutumu, na vilevile akasema mipango iko karibu kukamilika ya kukipatia chuo kikuu cha PCEA hati.
The Kenyan government will continue to partner with the church in the provision of services to our people. And this is something that through my administration we shall continue to achieve. Kwa hivyo, you have a partner in me, you have a partner in my government.
Kasisi mstaafu wa kanisa hilo Dr. Julius Mwamba kwenye mahubiri yake alipongeza juhudi za rais za kuiunganisha nchi hii kupitia kwa BBI. Alitoa wito kwa Wakenya kusoma stakabadhi hiyo kwa makini na kufanya uamuzi wa busara.
Our prayer is that, one, we are requesting all people in this nation, number one, to be sober as we read this book. Because when we read it from a sober mind, we shall be able to move this country to the next level through the aim, the target that which was there from the very beginning of creating an atmosphere that is accommodative to each and every other person.
Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini ya Channel 1.